Watu wengine wawili ambao waliongezeka walisafiri na ndege, lakini hawakuwa kwenye listi ya watu ambao walikuwa wanasafiri na ndege au walitokana na wale watu walioenda kuokoa. Kwa hiyo swali likawa hapo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili kubaini watu wengine wawili waliongezeka walitoka wapi. Lakini mpaka sasa hivi kilichofanyika ilikuwa ni kuwaondoa taharuki kutokana na huo msiba na kufanya utaratibu wa kuweza kuwatambua, lakini mpaka kufika majira ya jioni, baada ya kuwatoa watu wote katika ndege na kuitoa ndege majini, watu wote walikuwa wametambulika isipokuwa mtu mmoja tu aliyekuwa amevalia mavazi ya sister nda alikuwa hajatambulika na ni sister wa taasisi gani, lakini na majina yake yalikuwa hajatambulika bado. Kwa hiyo miili yote iko katika hospitali ya rufaa ya Bukoba, lakini na wagonjwa wengine wako katika hospitali ya rufaa ya Bukoba, lakini kuna wengine ambao hawakwenda, walitoka wakawa wanajisikia hali zao ni nzuri, kwa hiyo ni manusura, lakini ambao hawakwenda hospitali. Lakini kiujumla utulivu na utaratibu umepangwa vizuri na uongozi wa mkoa. Na jana jioni, baada ya kutangaza watu ambao walipoteza maisha na walionusurika pia, walitangaza kuwa leo itafanyika ibada maalum ya kuwaaga wale waliopoteza maisha hapo jana, na ibada hii itaanza majira ya saa 4 za asubuhi siku ya leo na itafanyika katika uwanja wa Kaitaba ulio katika mji wa Bukoba.
Na pengine tukirejea katika shughuli nzima ya uokoaji, mengi yanasemwa, kila mtu anazungumza la kwake. Pengine wewe ulikuwepo, ulishuhudia nini, unaweza kusema katika hilo?
Nilichoweza kusema kuhusiana na zoezi la uokoaji kwamba lilifanyika mara ya kwanza walioona lile tukio walikuwa ni watu walioko karibu na uwanja wa ndege ambao ni wavuvi. Kiukweli walifanya kazi kubwa baada ya kuona ndege imezama majini. Wale watu wanafanya kazi shughuli za uvuvi, wana mitumbwi. Kwa hiyo mashuhuda walieleza kwamba baada ya kushuhudia tukio hilo, kilichofuata ni kuingia kwenye stoo zao na kutafuta mashine na kuzifunga kwenye mitumbwi na kuifuata ndege ilipo, na kisha wakaanza zoezi la kuwaokoa. Kwa hiyo mamlaka kuja kufika pale zilikuta kwa asilimia kubwa watu walikuwa wameishaokolewa kati ya wale watu 26. Kwa hiyo shughuli kubwa iliyofanywa na wavuvi ni shughuli ya kipekee kutokana na ujasiri ambao waliuonyesha wakati wakifanya shughuli ya uokozi wa watu hao ambao walipata ajali ya ndege hapo jana.
Na pengine sasa katika tukirejea kati yanapotokea matukio ya ajali, tunashuhudia ajali za barabarani hasa, unakuta katika shughuli ya uokoaji kuna wengine wakihusika katika masuala ya wizi na udokozi. Kwenye baadhi ya picha zilizokuwa zikitembezwa jana, kuna mmoja ambaye picha imezungushwa sana ikionyesha ikiwa amebeba ile ni pua ya ndege. Bila shaka kuna chochote ambacho kimesemwa, kuna uhalisia katika hilo ama unafahamu chochote?
Ni kweli ile pua ya ndege baada ya kutoka wavuvi walibeba na kuileta nchi kavu. Kwa hiyo mtu aliibeba na kuiweka sehemu, lakini sio kusema kwamba aliipeleka au aliiba. Waliibeba na kuileta nchi kavu na kuikabidhi kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo sio kusema kwamba kuna wizi ulitokea au kuna kitu chochote cha kiuhalifu kilitokea. Mamlaka ziliweza kufika na kuweza kudhibiti vitendo hivyo. Lakini pia kitu kingine, watu walikuwa waungwana kwa kiasi kikubwa, walifanya shughuli moja tu ya kuokoa mali za watu, lakini pia na watu. Labda zaidi tunaweza tukasubiri kama kuna uhalifu ulitokea, tunaweza kupata taarifa hiyo kwenye vyombo husika, ndio vinaweza vikatoa taarifa kama kuna taarifa mbaya au za udokozi zilifanyika, lakini kwa mazingira yale walidhibitiwa kwa kiasi fulani.